Haleluya, mtu wa Mungu, ni wakati mwingine na saa nyingine ambayo Bwana amenipa neema nije niseme nanyi au nije niseme nawe. Na leo nimependa tu nizungumze nawe kidogo tu. Title hii naamini inaweza ikakusaidia kwa namna moja au nyingine, kwamba uaminifu wako au uaminifu wangu kwa Mungu katika mambo ambayo ni manyonge sana kwa siku nyingi unaweza ukapelekea nikafika hatua kubwa ambayo ninaitazamia kuifikia au ninaitamani, kwa kuwa wengi huwa wanatamani kufikia hatua fulani kubwa, huku wakiwa wana mtazamo, wana ufahamu kana kwamba ile hatua kubwa ilitokana na hatua kubwa, lakini kumbe hatua kubwa ilitokana na vitu vinyonge. Hatua kubwa ilitokana na vitu ambavyo wengi walikuwa wakiviangalia wanaona kwa kweli siwezi nikajishughulisha na kitu kama hiki. Hiki kitu ni dhaifu, ni kinyonge, ni kinyonge. Naongea hivyo kwa sababu ya maandiko yale ambayo Paulo aliwahi kuyanena katika kitabu cha Warumi, kitabu cha Warumi 12 pale, na maandiko ambayo Paulo anaelezea anavyosema kwamba wabarikini wanaowaudhi. Kuna eneo pale anasema kwamba muwe radhi au muwe tayari kujishughulisha na mambo manyonge, muwe tayari kujishughulisha na mambo manyonge. Lakini pia sisi katika elimu zetu za duniani huwa tunasoma kitu tunasema matter is made up of atoms. Matter is made up of the smallest. Dalton ilikuwa anatuambia ni indivisible particles, but actually they are divisible. Jambo la muhimu, tuachane na hicho Kiingereza kwa sababu chenyewe ni lugha ya kutuvuruga tu. Jambo la muhimu ninalotaka ujue ni kwamba kwa lugha ya kisayansi ni kwamba ubao umetengenezwa na vumbi kama hii hapa. Sasa ili vumbi ni vitu vidogo vidogo sana, ila ili vumbi limeungana limekuja kutengeneza ubao ambao leo hii let's say ndio tunautumia kufanyia kitu fulani. Sasa ili vumbi ni mfano wa vitu vidogo vidogo, wema mdogo mdogo, mambo fulani madogo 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 mengi sana unayofanya mengi sana, yanakuja yakiungana yanatengeneza kitu fulani kama hiki. Haya yakija yakiungana yanakuja yanatengeneza sasa kitu ambacho ni kikubwa, kinaonekana sasa kila mwenye macho au kila mwenye akili timamu anaweza akakiona hicho kitu. Maana yangu ni hii kwamba usitegemee utakuwa ni mwanadamu ambaye utafanya wema siku moja watu wataona. Usitegemee utakuwa ni mwanadamu ambaye utagusa jambo moja tu watu watabarikiwa. Ah, kwa kweli nyimbo zake zinatubariki huyu. Sasa watu Hawataongea lugha kama hizo kwa kitu chako utakachofanya siku moja. Hapana, hawataongea kwa kitu utakachofanya siku moja. Na kuhakikishia, hata kama wakiongea kwa kitu ulichofanya siku moja, baada ya muda atafanya mwingine vizuri kuliko wewe, au atafanya mwingine kama wewe. Na kwa kuwa ubongo wa binadamu huo unakumbuka vitu vya temporary, labda kama kitu hicho kilimgusa sana ndio atakumbuka siku nyingi, lakini vinginevyo huwa mara nyingi ubongo unakumbuka vitu vya muda mfupi tu. Sasa ninachoongea ni kwamba kufika labda kwenye hatua ambayo utakuwa umo ndani ya mioyo ya watu wengi, utakuwa watu wananena kwa kweli mtu huyu, kwa kuwa ni mtu ambaye watu watakuwa wananena, kwa kweli mtu huyu mahubiri yake yanatubariki, wokovu wake unatubariki, nyimbo zake zinatubariki. Haitatokea siku moja, haitatokea siku moja. Na hata ikitokea, nimekwambia wanadamu watasahau, kwa sababu wana mambo mengi ya kufanya. Watasahau hilo jema lako, watasahau hicho kitu chako ulichofanya vizuri, watasahau hicho kitu chako ulichowabariki. Kwa mwisho yote utakuwa unaishia kusema, yani kweli wanadamu hawana jema, yani wanadamu kweli unamfanyia mema yote haya, mwisho yote anasahau. Lakini kumbe hajasahau kwa kuwa yeye alitaka kusahau, bali kwa kuwa wewe uliacha kuendelea kufanya mema mengi ukitegemea kwa lile jema lako moja, basi huyu mwanadamu atakumbuka siku zote. Lakini kumbe haiko hivyo. Sasa vyovyote vile, ninachoweza nikakwambia ni kwamba ukitaka kufikia hatua yoyote kubwa, hatua yoyote kubwa imetengenezwa na hatua ndogo ndogo nyingi, au hatua yoyote kubwa imetengenezwa na tuvitu tudogo tudogo twingi utakatofanya. Kwa hiyo kwa kadri ambavyo utakuwa uko kwenye jitihada labda za kugusa maisha ya watu, uko kwenye jitihada za kubariki, kwa hiyo usitegemee watu wakuseme ni mwema kwa hilo jema lako moja utakalofanya. Hapana. Hapo utakuwa ni kama ulifanya hilo jema ili uwategeshee na uanze kuwauliza, mbona mimi mnisemi kuwa mwema? Mnamsema tu fulani kwamba mwema. Yaani nyie watu bwana hamna shukrani kabisa. Mnajifanya kama mna shukrani, kumbe hamna kitu. Lakini kimsingi ulielewa vibaya mema na ukayafanya kwa kutegeshea, ukayafanya kwa kutegeshea fulani ili kwamba watu wakuone unayofanya. Na ndio maana mema namna kama hiyo unayofanya kwa kutegeshea mara nyingi sana yanakuwa ni mema ambayo hayana thawabu.
Hayana thawabu kwa sababu umefanya ili na wewe uonekanemo machoni pa wanadamu kwamba na wewe unafanya, lakini dhamira iliyo ndani ya moyo wako au dhamira iliyokutuma kufanya aina kama hiyo ya wema sio dhamiri njema, sio nia njema, sio malengo mema, sio utu wema wa kusema tu ufanye kama kwa Mungu, bali ni nia ya kujionyesha. Naongea haya nikiwa pia niko katika mazoezi ya namna moja au nyingine ya kuyaishi. Kiona kama hapa juzi uliniona niko kwenye karakana hapa, nilikuwa nachonga madhabahu ile, nimeimaliza iko tayari. Hata ukitaka kuoda ya kwako unaoda. Lakini leo niko tena hapa nafanya kitu kingine kwa ajili ya kanisani. Sasa nikafikiria sana kwa habari ya watu ambavyo huwa anafanya kitu kimoja, anataka watu waanze kumsifia, wamuone. Hamna, watu hawatakuona kwa jambo moja ulilofanya. Watu watakuona kwa wingi wa mambo mengi ambayo utafanya, utabariki, utagusa, ambao mwisho yote baadaye hata watu wanapokuona wewe hushangai kwamba yani hawajui tu mimi sio mwema kiwango hicho. Unajua kuna ile mtu anasema labda yule bwana ni mwema. Hapo mtu kimoyo moyo anasema hawajui tu bwana, mimi wala sio mwema kiwango hicho, yani wanachonisema. Lakini kuna ile ambayo unafanya mema kiwango ambacho hata mtu akijaribu kukuelezea unasema yani ameelezea machache sana katika yale ambayo nimewahi kufurukuta kuyafanya humu duniani. Ameelezea machache sana. Hayo ndio maisha, huo ndio ubinadamu. Unakuwa ni mtu umejaa rekodi ya mambo mengi, umegusa. Kama ni kanisani hapo, sio mimi nasema hapo kwa mimi si ni kiongozi. Hamna, mimi mengi anayofanya natumia fedha zangu mwenyewe, na mengine kama natumia muda wangu, natumia utu wangu, natumia binadamu wangu. Unaona kama hivi angalau hii niko na Cyprus hapa. Kule kwetu tunaitaga mpai, na wenyewe hauna vita kidogo. Ila ule mti niliokuwa nautumia mwanzo ulikuwa ni mti ambao ni mchungu sana. Kiingia hata kwenye kinywa hivi, na hata uvae barakoa ni wenyewe unaingia tu. Sasa ni kweli kwamba inaonekana barakoa ni unajilinda kiafya, ila bado mwisho yote ni yale yale tu, wataalamu na utaalamu wao. Si tumeshakaa huko shambani polini huko kulima karanga na kuvuna, piga maharage siku nzima. Sasa unapiga maharage, vumbi la kila aina unavuta, vumbi jembamba. Baadaye unakaa unasema sasa okay, huenda Mungu alikuwa anatulinda kwenye ujinga wetu, lakini hapana, Mungu yule yule pia bado yupo. Na huenda wakati ule tulikuwa watoto, sasa hivi tumekuwa kwa namna moja au nyingine. Maana yangu ni hii kwamba fanya mambo, fanya mema, Gusa unavyoweza kugusa na jishughulishe na kila jambo, hata kama mengine yataonekana kuwa ni dhaifu. Jishughulishe na kila jambo. Ni kweli mengine yataonekana kuwa ni dhaifu, lakini wakati mwingine nimekuambia kwamba thamani ya mtu inapatikana pia kwa kujishughulisha na mambo ambayo hayaendani na hadhi yake. Najua ni kweli kwa maisha ya wengi wanaoitwa kama wachungaji, na wakaona tu labda kuna vihela wanashika shika. Mimi wakati mwingine huwa whether nikifanya kazi au kama sio kufanya kazi, basi watu wanaweza wakanipa hela kwa namna moja au nyingine. Basi ukishakuwa mchungaji na kuna vihela unashikashika, basi wanasema mi kila kitu nitaagiza China, nitanunua dukani, nitampelekea fundi. Lakini hawa watu ambao labda wanatoa pesa zao, wanakuwa wanazitoa katika vichache walivyonavyo, na kimsingi wanakuwa wamejibana kweli kweli. Sasa kukuta tu mazingira ya wewe ni mchungaji, ila tu hizo pesa ambazo Mungu labda amekuamini nazo na amekupa uzisimamie kwa namna moja au nyingine, basi wewe ndo unazitumia tu rafurafu, kana kwamba watu wanazo, kesho tu watatoa nyingine. Kesho kutwa Jumapili watatoa nyingine. Kumbe hapana, wao wenyewe pia wanakuwa wanajinyima katika vichache walivyonavyo ili watoe kwa Mungu wao kama shukrani. Sasa wewe usitumie huo mwanya vibaya, tumia vizuri kwa utukufu wa Mungu. Pia hata machoni pa watu utaonekana mtu fulani ambaye unajali kuumia na kujinyima kwao, unajali namna yao ambayo wanakuwa tayari kujinyima ili kufanya mambo fulani kwa Mungu. Sasa mimi niseme tu hayo, hautakuwa na jina kubwa kwa kufanya makubwa, hautakuwa na rekodi kubwa kwa kufanya makubwa, utakuwa na rekodi kubwa kwa kujishughulisha na madogo madogo mengi yatakayotengeneza rekodi kubwa. Utakuwa na rekodi imara kwa kujishughulisha na mambo dhaifu mengi yatakayotengeneza rekodi imara kwa wakati fulani. Kutakia neema nyingi ya Kristo Yesu pamoja nawe. Bwana akupe kuyashika na kuyaelewa sana maneno haya, kwa kuwa mimi niko kwenye mazoezi yake hapa ili kuzidi kujaa kwenye mioyo ya watu kwa rekodi yale niliyokuwa nayafanya. Bila shaka utakuwa unaona si kana kwamba labda ni jambo fulani tu jepesi, hapana. Hii ni Ijumaa, niko hapa na usiku na ibada ya mkesha, ila ni Ijumaa niko hapa toka asubuhi, na hiyo ibada ya usiku pia nitaifanya. Kwa ni vitu ambavyo pia kunakuwa ni kujidhabihu kwa namna moja au nyingine, ili kuweza kuhakikisha tunatafuta kufikia picha ambayo Kristo Yesu Bwana wetu alitazamia kwa wokovu wake tuifikie. Kristo awe nawe. Amen.